Kwa sababu yeye mwenyewe alivunja sheria akaadhibiwa. Alivunja sheria kwa sababu gani? Alikuwa anajitafutia uhuru wake, alijitafutia uhuru, maanake alichoka sasa kuwa chini ya sheria ya Mungu, alichoka sasa kutii sheria ya Mungu ambayo kimsingi ni neno la Mungu. Alichoka kutii neno la Mungu, akajitafutia uhuru wake mwenyewe pembeni, bila kujua kwamba anapofanya hivyo automatic, anapovunja ile sheria kwa kwenda nje, maana yake kinachofuata pale ni adhabu. Kwa hiyo tunaona shetani mwenyewe alijikuta ameshushwa mpaka pande za chini za shimo la kuzimu, na hukumu yake tayari, yaani ameshahukumiwa yani. Kwa sababu Kristo anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Yaani hakuna tena kesi inayoendelea, kazi imeshakwisha yani. Yaani kashahukumiwa yani. It's over. Yaani hakuna tena. Kwa hiyo yeyote ambaye unafuata uhuru wako mwenyewe kwa kuvunja sheria ya Mungu, automatic unaelekea kwa yule ambaye anatawala hiyo territory, ambaye moja kwa moja ni shetani. Na kinachofuata baada ya kukosea sheria ya Mungu huwa ni adhabu. Nimekupa mfano Adamu na Hawa pale mwanzo, bustani ya Edeni, baada ya kukosea kwa kuvunja sheria ya neno la Mungu aliyokuwa amewekea, kutokula matunda ya mti wa kati. Baada ya kukosea, kilichofuata pale ilikuwa ni adhabu. Kwa hiyo moja kwa moja Adamu na Hawa wakawa wamejikuta sasa wameingia kwenye matatizo, na sio wao tu, wamesababisha matatizo kwa vizazi na vizazi, wamesababisha matatizo katika ulimwengu mzima kwa kutokutii neno la Mungu ambao kimsingi alikuwa amewekea pale la kuwaongoza. Ina maana wangekuwa katika kutii sheria ya Mungu, hata sasa dhambi isingekuwepo, hata sasa binadamu angekuwa anaishi kwa amani, kwa sababu Mungu alimuumbia mwanadamu yote yaliyo mema. Mungu alimuumbia mwanadamu aishi kwa amani, aishi kwa furaha, awe na utulivu. Ina maana baada ya kukosea pale sasa athari yake imekuja kuonekana katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo moja kwa moja lazima upate maarifa sasa. Kumbe mtu mmoja anapokosea, hata wewe unapokosea kwa kwenda kinyume na mpango wa Mungu, kwa kwenda kinyume na sheria ya Mungu, kwa kwenda kinyume na neno la Mungu, hausababishi matatizo kwako, unasababisha matatizo kwako na uzao wako. Ni vizazi na vizazi vinaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kosa la mtu mmoja aliyoamua kumwacha Mungu kwa kutokutii sheria yake, akaamua kuangukia machukizo mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anasema kwenye maandiko, imeandikwa kwamba mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Ni takriban miaka 420 ile ile ya wana wa Israeli waliokaa utumwani Misri. Hata Mungu mwenyewe anafuata sheria yake. Mungu mwenyewe hawezi kuvunja neno lake. Ndio maana anasema wazi, Mungu si mtu hata ajute, au si mwanadamu hata aseme uongo. Ikiwa amesema hatolitimiza, ikiwa amenena hatolifikiriza, maanake yuko compelled, yupo committed katika neno lake. Ndio maana anasema neno langu mimi si kama mvua au barafu iteremkayo kutoka mbinguni, kwa maana kwamba hairudi ilikotoka, bali huenda moja kwa moja juu ya nchi ikaneemesha watu wakapata mazao na baadaye kupata chakula. Vivyo ilivyo, Mungu anasema neno lake haliwezi kurudi tupu. Sheria ya Mungu inasema hivi kwenye maandiko, mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Sheria ya Mungu ni hiyo ya kwamba mbingu ni mbingu zake. Yeye Mungu kama Roho amejichagulia kutawala katika mbingu, yaani amejichagulia kutawala katika ulimwengu wa roho. Maandiko anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu kama roho, yeye ni mtawala wa vyote, sawa, lakini imempendeza yeye kutawala katika mbingu. Lakini anasemaje? Nchi amewapa wanadamu. Since Mungu ametamka hivyo kama neno lake, maana yake haipingiki. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe anapotaka kuja kufanya kazi yoyote inayohusu ufalme wake wa mbinguni, anapotaka kuja kufanya hiyo kazi hapo duniani, sharti lake lazima yeye mwenyewe Mungu atii sheria yake pasipo kuivunja.